Kwenye mpira wa Tanzania kumepita wachezaji wengi sana nyota wa kigeni. Amepita Kipre Cheche, amepita Hamisi Tambwe, amepita Meddie Kagere, amepita Kavumbagu, amepita Bosu, amepita Twite, amepita wachezaji kweli kweli kwenye vilabu vyote Simba, Yanga, Azam na vilabu vingine. Amepita kina George Owino, kina Majavi na wengineo, lakini huyu unayemwona mbele ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, miongoni mwa wachezaji ambao takwimu zake zinajieleza kwa ubora wa hali ya juu sana inapofika masuala ya mashindano ya kimataifa, nikiwa nazungumza klabu bingwa barani Afrika ama shirikisho barani Afrika, basi Clatous Chota Chama inawezekana ni mfalme kwenye mpira huo. Inatajwa ndio mchezaji mwenye namba kubwa na nzuri zaidi kwa sasa kwenye mpira, kwenye nafasi za wafungaji wa muda wote kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika. Ikumbukwe ana rekodi ya kufunga magoli takribani 20 plus ikiwa amemvuka hadi Mbwana Samatta, lakini pia huyu ndio Chama ambaye amekuwa na mwendelezo wa ubora tangu akiwa klabu ya Simba na sasa akiwa na bonda kwenye klabu ya Yanga. Chama amejiunga msimu huu akitokea kwenye klabu ya Simba, hasimu ama wapinzani wa jadi wa Yanga, na hali hiyo ilizusha na kuleta tafaruku na taharuki kwa mashabiki wengi, lakini kinachofanyika hapa kinajieleza. Nataka nikwambie kwa msimu huu tu Clatous Chota Chama takwimu zake kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika ipo vipi? Ikumbuke kwamba Chama pamoja na Stephane Aziz Ki wamekuwa na takwimu ambazo zinawaweka kwenye mazingira mazuri ya kocha mpya kuwaamini na kuwategemea kwa sababu tayari wanaonyesha wamepita kwenye hatua nyingi za kufunga magoli na kuisaidia klabu yao. Na nataka nikwambie, natafuta takwimu zake hapa nikupe za Chama kwa msimu huu tu kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika ili uone namna ambavyo amekuwa na ubora mkubwa. Lakini ukimwacha Chama, mtizame Jonas Gerard Mkude, ukitaja viungo wazawa ambao hakika nchi yetu imebarikiwa kuwapata kwenye kizazi hiki, basi hautoacha kulitaja jina la Jonas Gerard Mkude ambaye na yeye pia alikipiga kwenye klabu ya Simba kwa muda mrefu sana, lakini sasa ameungana na Chama wakiwa pamoja kwenye jezi ya njano na kijani, nikiwa na maana jezi ya Yanga. Hawa ni marafiki ndani ya uwanja, lakini pia hawa ni marafiki nje ya uwanja, na ndio maana pia haishangazi kuwaona wakiwa pamoja kwenye mazoezi haya. Hiyo maana yake ni kwamba unamchagua mtu ambaye mnashabiana na mnaelewana kwa kiwango kikubwa sana. Wananyosha viungo Chama pamoja na Jonas Mkude ambao wote ni nafasi ya kiungo na wote wameng'arisha sana wakati wanakipiga kwenye klabu ya Simba, lakini sasa wananogesha pia wakiwa kwenye klabu ya Yanga, ingawa nafasi ya kwanza kikosi cha kwanza kwa Mkude haijawa kubwa sana, lakini nafasi kwa Chama kwa nafasi fulani Chama amekuwa akipata nafasi mara kadha wa kadha, lakini hajawa bado mchezaji wa kikosi cha kwanza. Na Yanga kwenye eneo la viungo wamebarikiwa, wana utitiri wa viungo ambao wako bora sana, hivyo kuna wakati inamlazimu Chama kuanzia benchi, kuna wakati inamlazimu Mkude kuanzia benchi, lakini bado haififishi ubora na uwezo wao kwenye mpira wa Tanzania. Unaweza kumwona Mkude ninayemzungumza ni huyu hapa, namna ambavyo kinachoendelea hapa, lakini kwa mbali unaweza kumwona kocha mpya akiwa karibu na Chama, sijui anaongea nini, lakini hiyo ni ishara kwamba kinachoendelea. Naona Mkude akapiga pasi moja ai bwana, alafu Hii ni Benjamin Mkapa mpya kabisa ambao tarehe 26 wananchi watakuwepo hapa dhidi ya Wasudani Wanubi Waite Al Hilal Omdurman. Nilikuwa na kusimulia kuhusu Mkude na Chama, lakini nataka sasa nikuhadisie kuhusu yao. Unaweza kuona tayari. Nataka twende tukapata nafasi ya kuwaona magolikipa. Hapa sasa ni eneo la magolikipa wa klabu ya Yanga. Unaweza kumwona Abu Twalib Mshery, lakini pia unaweza kumwona Djigui Diarra wakiwa kwenye mazoezi ya kujiandaa na kujiweka sawasawa. Unaweza kumwona Komen, naona Yanga, naona wakiwa magolikipa wanne, lakini magolikipa wawili wa kigeni, lakini magolikipa wawili pia ni wazawa, na huyu ni golikipa wa timu ya vijana akiwa yupo kwenye eneo hili la mazoezi. Kwa hiyo inaweza kawa ni nafasi ya kocha mpya kuangalia vipaji vyote ambavyo vinapatikana kwenye timu yake kabla mambo mengine hajaendelea. Hapa unaweza kumwona Djigui Diarra akiongoza mazoezi, lakini Komen akiwepo hapa, lakini Mshery akiwepo hapa na golikipa wa timu ya vijana. Haya, na waandishi tunaambiwa sasa tutoke tupishe mazoezi mengine yaendelee, na nilikuwa na kuhadisia hicho ndio kikosi cha klabu ya Yanga. Umeona sports director Mo Alimi akiwepo hapo pia. Umeona kocha mpya Sead Ramovic, lakini pia ni ipo Baraka Silvanus miongoni mwa content creator bora wa kizazi hiki. Mimi ni Isike once again.
Shampunguza huyo. Shampunguza sasa hivi.
Pale.
Tayari muda wetu umeisha jamani,